Tunafungua picha yetu tunaona kuna bidada anakula makofi hapa hadi sio poa bwana. Sasa huwezi amini kwa bidada alikuwa analalamika kinoma noma kuwa anapigwa kwa kosa gani wakati yeye ameweza kumsaidia huyu mtoto, lakini mwanamume akawa anadai kuwa wewe umemteka mtoto wangu bwana. Yaani wewe maskini unamteka mtoto wangu, mpuzi kabisa wewe. Lakini bidada alikuwa anagoma yeye kuwa hajamteka huyo mtoto. Huwezi amini kwa mwanamume hakutaka kuelewa, akaendelea kumchezeshea kichapo hadi sio poa bwana. Mshikaji hapo pembeni akamwambia tulia kwanza mke wangu tumsikize mtoto. Basi moja kwa moja huwezi amini kwamba huyu mtoto akawa anadai kuwa msimpige huyo bidada bwana, kwamba huyo bidada aliweza kunisaidia mimi mpaka kunileta hapa nyumbani. Kwa sababu gani? Mama hakuja kunichukua kule shuleni, kwa hiyo nilikuwa nimebaki peke yangu. Huyo dada ndiye aliyeweza kunichukua na kama amenileta hapa nyumbani. Baada ya kujua hivyo, mshikaji akawa anaomba msamaha, lakini bidada ibidi aweze kuondoka zake. Hebu tuende tukaianze picha yetu rasmi tuweze kujua huyu bidada ni nani na ilikweje kweje mpaka bidada akawa anachezeshewa kichapo bwana. Basi bwana, picha yetu rasmi inaanzia hapa katika kona, tunamuona huyu bidada bwana akawa anashuka zake kwenye gari hapa. Wakati moja kwa moja tunamuona kuna bidada hapa kama ametimba, huwezi amini kwamba alikuwa na mama yake hapa kipofu, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamuomba bidada aweze kufanya aweze kuwasaidia chochote kitu, lakini huwezi amini kwa bidada akamwambia hey, kwani mmeambiwa kwa mimi hapa ndio natoa msaada? Mimi sitoi msaada bwana, nyie wapuuzi nini kudariki zenu, hebu nendeni huko kwingine mwende mkombe msaada. Kwanza nyie maskini mnatafuta nini hapa mjini? Maskini wote si mtakia mkae huko vijijini kumwende mkalime. Mnaona kabisa maisha yenu ni magumu, mnakuja kuja hapa mjini mnaanza kutusumbua matajiri. Hebu ondokeni hapa kudariki zenu, sepeni hapa kabla sijawatembezea kichapo, maskini wakubwa nyie. Sasa huwezi amini kwa bidada alikuwa na maneno ya shombo kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwa bidada ibidi aondoke. Mambo gani ya maisha gani tunapitia jamani? Ona sasa tunatukanwa mwanangu, naomba hata kunisamea. Lakini bidada akasema hapana mama, wewe usijali bwana, ni kwamba watu hawafanani mama, kuna watu wengine tutawaomba watatupatia, lakini kuna wengine ndio hivyo watatukana kama alivyotukana huyu dada. Tuendelee tu kupambana kuombaomba ili tuweze kupata hela niweze kukutibia hayo macho yako mama, uweze kukaa sawa. Lakini huwezi amini kwamba mwanamume alikuwa analia kinoma noma, alikuwa anaona kama anamdhalilisha mtoto wake, alikuwa anaona kama anamtesa mtoto wake vile, lakini mtoto wake bado aliendelea kumpa moyo mamake kuwa waendelee kukaza ili mradi aweze kupata chochote kitu ili kiweze kuwakizi mahitaji yao bwana. Basi tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji bwana. Unaambiwa mshikaji ni tajiri kinoma noma, na siku ya leo ni kwamba kama ameamka zake hapa akawa anamshangaa mtoto wake ametulia zake baada ya kwenda shuleni. Ibidi amuulize, we vipi, mbona hujaenda shuleni? Binti yake ilibidi amwambie kuwa mama hajanipeleka shuleni. Mshikaji kashangaa, mama hajakupeleka shuleni? Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi aweze kumpigia na aweze kumpigia mke wake simu. Huyu mshikaji bwana anaenda kwa jina la Kelvin. Basi moja kwa moja kama amempigia nani, kama amempigia huyu bidada anaenda kwa jina la Naomi. Huwezi amini kwamba huyu bidada ndio mke wa nani, ndio mke wa huyu mshikaji. Na mshikaji akawa anamuuliza kwa nini hujampeleka mtoto shule? Basi moja kwa moja kwa bidada akamwambia mimi nilikuwa niko busy bwana na mambo yangu, kwa hiyo siwezi nikampeleka huyo mtoto shuleni bwana. Kwa hiyo kama unaweza kumpeleka mtoto huyo shuleni, mpeleke bwana. Unaambia bidada na maneno ya shombo hadi kwa mume wake bwana, kwamba alimjibu vibaya, na baada hapo ni kwa bidada aliweza kukata simu. Mshikaji akamwambia Naomi, Naomi, lakini ndio hivyo ni kwamba Naomi aliweza kukata simu na huyu binti yake aenda kwa jina la Clara. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi amchukue binti yake aende akampeleke wapi? Aende akampeleke shuleni bwana, maana ndio hivyo ni kwamba mke wake amegoma kabisa kwenda kumpeleka mtoto wake shuleni bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada Esther hapa akiwa na mama yake, na hapa alikuwa na hesabu zao kibunda hapa chenye ameweza kuombaomba huko barabarani. Kristo siku ya leo Mungu alikuwa amewasaidia kidogo, alikuwa ameweza kupata. Akasema mwanangu, leo hii Mungu ametusaidia tumeweza kupata kiasi kikubwa cha fedha bwana, licha ya kuwa tulikuwa tumeanza na majanga. Ni kwamba yule dada alitufokea kweli, lakini ndio hivyo mwisho wa siku tumeweza kupata 30,000 siku ya leo hii. Kweli Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa jamani. Akamwambia mama usijali bwana, ni kwamba tutapata tu pesa za kuweza kutibia wewe mama, uweze kufanya uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida bwana. Basi bidada Esther kama amemwaga pale mwanamama na kama amedai kuwa anaenda kumwandalia chochote kitu ili mwanamama aweze kupiga bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Esther kama ameweza kuondoka, lakini mwanamama akawa anamshukuru Mungu, maana Mungu ndio muweza wa yote bwana. Ese noma sana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akawa anajiandaa zake aweze kwenda kazini. Wakati moja kwa moja ni kwamba Clara aliweza kutimba bwana, na Clara alikuwa anadai kuwa socks zake ni chafu bwana. Mshikaji akashangaa, socks ni chafu kivipi bwana? Ilibidi amgeukie mke wake akamwambia Naomi, na maana hujamfulia mtoto socks? Naomi akadai ndio sijamfulia. Mshikaji akamwambia kwa nini sasa hujamfulia mtoto socks? Akamwambia kwani wewe una macho? Wewe una macho kuona kuwa mtoto hizo socks zake ni chafu? Ilibidi uangalie socks za mwanao kama ni chafu au sio chafu bwana, uweze kumfulia. Mshikaji alishangaa kinoma noma, yaani mke wake anamjibu maneno ya namna hiyo. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi amwambie mtoto wake kuwa subirie ili aweze kwenda kumnunulia soksi mpya bwana. Ese noma sana. Basi moja kwa moja ni kwamba Clara akawa ameondoka. Mshikaji ilibidi amwambie mke wake kuwa baadaye inabidi uende ukamchukue mtoto shuleni bwana. Akasema nikamchukue mtoto shuleni kivipi? Akasema ndio inabidi uende ukamchukue mtoto shuleni maana mimi nitakuwa na kazi. Bidada akasema sijui bwana, nikiwa na muda nitaenda kumchukua mtoto shuleni. Aisee, unaambia bidada yani ni kwamba ana majeuri hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba yule pale ni mtoto wake wa damu, lakini bidada ndio hivyo ana majeuri hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada akiwa leo hii amekuja kwa nani? Amekuja kwa huyu mzee bwana. Huyu mzee ni chifu na huyu mzee alikuwa ameahidi kuwa ataweza kumtibia mamake na nani na bidada macho yake. Kwa moja kwa moja alimtaka bidada aweze kuwasili wapi kwenye hiyo ofisi yake, na bidada moja kwa moja ilibidi aweze kuwasili kwenye hiyo ofisi ili aje aongee na nani, aje aongee na mzee. Lakini huwezi amini kwamba mzee huyu alikuwa na nia yake bwana ya kuweza kumuita bidada kwenye hii ofisi yake bwana. Kwa hivyo mzee moja kwa moja alikuwa ameshamtamani nani? Ameshamtamani huyu bidada bwana. Kwa kana anamwambia jamani, mimi hapa na uwezo kabisa wa kuweza kumtibia mama yako, na mwisho wa siku ni kwamba mama yako akawa na maisha mazuri, akawa anaona vizuri, ila sasa ninachotaka mimi uweze kufanya uweze kunipatia mapenzi. Bidada akasema jamani, mbona mimi sielewi? Akasema unaongelea nini? Akamwambia hebu acha mambo yako bwana, unakuwa kama mtoto. Ina maana wewe huelewi nini ninachokizungumzia hapa. Mimi ninachokizungumzia hapa inabidi uweze kunipa kitumbua chako niweze kukikamua bwana. Bidada akasema hapana bwana, sio hicho kilichonileta huku. Mzee akasema ndio kilichokuleta bwana. Wewe unataka uwe na maisha mazuri, unataka mamako naye apone, basi inabidi uweze kunipatia mimi mapenzi niweze kulala na wewe. Lakini bidada akasema hapana bwana. Mzee akana mshikashika pale, bidada akasema usinishike wewe mzee, kwa unakuwa na tabia mbovu hizo. Akasema hapana bwana, mimi nakuahidi kuwa nikikutafuna utakuwa na maisha mazuri wewe. Lakini bidada akaona huyu mzee anakoelekea sasa ni kubai, ilibidi moja kwa moja atoke nduki. Mzee akana jilaumu mambo gani haya, yani kakindege tayari kameshakimbia, leo itaka ni mjunje huyu mtoto. Basi moja kwa moja ni kwa bidada alitoka nduki, ase uweze amini kwamba alikoswa na gari kugongwa hapa. Bidada alikuwa na mawazo kinoma noma, ilibidi moja kwa moja huyu mshikaji aweze kushuka kwenye gari ili aje amwangalie bidada ana shida gani bwana, maana ibaki nusu tu aweze kugongwa. Mshikaji akamuuliza una shida gani? Bidada akamwambia kaka, hapa nipo na matatizo, naomba mpate kunisamea. Akasema hata kama una matatizo inabidi uweze kuwa makini bwana, ibaki kidogo tu niweze kugonga siku ya leo hii, inabidi uwe makini bwana. Huyu mshikaji aenda kwa jina nani? Anaenda kwa jina la Sam bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amerudi zake kwenye gari na kama amemwacha bidada analia kinoma noma. Naambia bidada alikuwa na mawazo hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Clara. Huwezi amini kwamba Clara amesubiri sasa ni masaa kadhaa ameshaweza kupita na mamake hajaweza kuja kumchukua bwana. Wakati tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa akawa ameweza kuwasili, akamuona mtoto hapa, akasema mtoto unatafuta nini hapa? Akasema namsubiri mamangu mpaka saizi hajaja kunichukua. Akasema mamako hajaja kuchukua? Akasema ndiyo hajaja kunichukua. Akasema kwani nyumbani kwenu ni wapi? Akasema nyumbani kwetu ni huko. Bidada akamwambia twende nikupeleke nyumbani kwenu, lakini Clara akamwambia nimechoka sana siwezi kutembea. Basi bidada akamwambia usijali, panda zako mgongoni hapa niweze kubeba nikupeleke kwenu. Aisee, unaambia Clara kama amepanda kwenye mgongo wa bidada pale, na bidada moja kwa moja akanampeleka nani? Anampeleka Clara nyumbani kwao bwana. Huku upande wa mshikaji bwana yuko zake ofisini huko, lakini akawa amepokea simu bwana, na hii simu ilikuwa imetoka kwa mwalimu, na mwalimu akawa anamwambia mbona amechelewa kuja kumchukua Clara mpaka saizi Clara yuko zake huko shuleni, ina maana hata kama yuko busy ndio yupo busy kiasi hicho. Mshikaji akamwambia nakuja, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Huku upande wa pili tunamuona bidada Esther akiwa na Clara bwana, anaendelea kunyunda kwenda wapi? Kwenda kwa kina Clara. Basi mshikaji ilibidi awasili shuleni bwana, lakini huwezi amini kwamba mshikaji alivyowasili shuleni hakuweza kumkuta Clara, alikuta moja kwa moja ni kwamba Clara ameshaweza kuondoka. Mshikaji ilibidi aweze kumpigia rafiki yake simu ili aje msaidie aweze kumtafuta binti yake, waweze kujua ni wapi alikoelekea, maana ndio hivyo ni kwamba hapa nje penye alikuwa ameweza kukaa hawajamkuta. Wakati huo tunamuona bidada huko kama ametulia zake na Clara na kana ampigisha story hadi sio poa bwana, maana walifika nyumbani lakini walikuta nyumbani hakuna mtu yoyote. Kwa moja kwa moja ni kwamba kana anapiga story na Clara pale. Clara alikuwa ana enjoy kinoma noma, maana bidada alikuwa na story hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kuna ndingi kama imeweza kutimba hapa ese, huwezi amini kwamba alikuwa ni nani, alikuwa ni mamake Clara ameweza kutimba hapa bwana ese. Na moja kwa moja ni kwamba mamake Clara alifika hapa na kaanza kumwashia bidada moto, akamwambia mpuzi kudadeki, alimpa kibao aisee. Huwezi amini kwamba bidada kana shangaa, unanipiga kwa kosa gani? Mimi nimekosa nini? Nini hicho kikosea mimi jamani? Nimemleta mtoto wako hapa bado unanipiga. Akamwambia hapana bwana, wewe umemteka mtoto wangu si ndio? Wewe maskini umekuja kumteka mtoto wangu. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji, huwezi amini kwamba mwanamume kana anatoa simu pale aweze kupiga polisi ili bidada aje akamatwe. Mshikaji Samu akawa anashangaa, akasema ni wewe tena? Akasema jamani, mimi nimemsaidia huyu mtoto. Umemsaidia kivipi wewe mpuzi kudadeki zako wewe? Wewe ulikuwa unataka kumteke mtoto. Sasa leo hii utaona cha moto, lazima uende kusegerea. Bidada akasema jamani hapana mama, alikula kibao akaongezwa na kingine. Mshikaji akasema jamani, kwa nini unampiga hivyo? Si ungemsikiliza? Akasema baba huyu hapa amenisaidia, lakini kwa nini mama anampiga hivyo? Ni kwa mama mimi alichelewa kuja kunichukua kule shuleni, na huyu hapa dada akawa amenichukua mimi na kama amenileta hapa nyumbani. Sasa kwa nini mnampiga baba? Aisee, huwezi amini kwamba mshikaji alijisikia vibaya kinoma noma, ilibidi aweze kufanya aweze kumuomba bidada msamaha bwana, maana ndio hivyo ni kwamba yeye alikuwa haelewi chochote. Bidada ilibidi aondoke zake, maana ndio hivyo alikuwa anaona hawa watu hawana shukrani hata kidogo. Mshikaji ilibidi amuite bwana, kama ametoa kiasi cha fedha akampatia bidada, bidada akakataa. Mshikaji Samu ilibidi achukue ile fedha bwana na aweze kumfuata bidada, akamwambia please na kuomba upate kutusamee. Na mshikaji akawa amechukua kiasi kingine cha fedha akawa ameweza kukiongezea pale na kama amempa bidada. Sasa tunaomba upate kutusamee na tunaomba upate kuchukua hii pesa iwe kama shukrani ya kuweza kumsaidia binti yetu bwana. Na baada ya kuoza mimi kwa bidada kama amechukua kile kiasi cha fedha na kama ameweza kuondoka bwana. Ni kwa mwanamama kama amebaki tu ameduaa pale, na baada ya muda ni kwa mshikaji ilibidi aweze kuingia zake ndani, lakini mwanamama Naomi alikuwa anamwashia moto mshikaji kinoma noma, na alikuwa anadai kuwa amekosea kuweza kumpa nani, kuweza kumpa bidada kile kiasi cha fedha. Mshikaji ilibidi amwambie mtoto wake aweze kutoka, maana ndio hivyo hakutaka mtoto wake aweze kusikia kila kitu anachoongea na mama yake bwana. Mshikaji akamwambia hivi, una shida gani wewe? Shida yako ni nini wewe mwanamke? Yaani wewe nikwambia kabisa uende ukamchukue mtoto shuleni, lakini mtoto amekaa kule shuleni masaa ya kutosha. Ujienda kumchukua. Haya, amepatikana mtu amekuja amemleta mtoto hapa nyumbani, bado unaendelea kumtembezea kichapo. Hivi una akili zote wewe? Hivi una shida gani wewe Naomi? Akasema mimi nikamchukue mtoto wako? Mimi nilikuwa nimeenda kula chakula cha mchana na marafiki zangu. Eti niache kula chakula cha mchana na marafiki Zangu nenda nikamchukue mtoto. Mshikaji kashangaa. Hivi una shida gani wewe? Yule si mtoto wako wa damu wewe? Hivi una shida gani wewe? Kwani umebadilika hivyo Naomi? Umebadilika sana Naomi. Ukuwa hivyo wewe. Hiyo kwenda kumchukua mtoto ilikuwa ni jukumu lako, ilikuwa sio jukumu langu. Kwa hiyo mimi nikose kula chakula cha mchana na marafiki zangu eti nenda kamchukue mtoto? Ni kitu hakiwezekana hata kidogo bwana. Naomba mpate kuniacha, niache kabisa mimi niendelee na maisha yangu. Na mshikaji alimuonya, upuuzi wenye umetokea leo sitaki uweze kujirudia tena. Na baada hapo uweze amini kwamba mshikaji akamfanya kama ameondoka, maana aliona mke wake ni kama azimo vile. I say ilikuwa ni hatari hatari bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona mwanamama akiwa na mtoto wake hapa Esther bwana. Na Esther moja kwa moja alikuwa anamwambia mwanamama kuwa kuna kijana ameweza kumpatia hela siku ya leo hii baada ya yeye kuweza kumsaidia mtoto wake bwana, kwa ameweza kumpatia kiasi cha fedha cha kutosha bwana. Sasa unaambia mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa mtoto wake ameweza kupatiwa kiasi cha fedha na huyo Msamaria baada ya kuweza kufanya baada ya kusaidiwa mtoto wake bwana. Na baada hapo nilikuwa bidada kama ametoka ili kuendelea na shughuli zake za kawaida bwana. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Naomi. Sasa unaambia bidada ni mtu wa matawi kinoma noma bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba kana jiandaa zake hapa aende kwenda wapi, aweze kwenda kwenye klabu. Kumshika kamuuliza, wewe usiku saizi unaenda wapi? Hujapika hata chakula unaenda wapi mke wangu? Bidada akamwambia naenda kwenye klabu. Unaenda kwenye klabu? Akasema ndio, naenda zangu kwenye klabu na marafiki zangu. Sasa jamani, lakini wewe umeolewa wewe, una mtoto hapo ulipo. Hebu jiheshimu. Kwa hata kama nimeolewa na mtoto, kwa nisiende kupali, nisiende kuenjoy na marafiki zangu? Lazima niende kuenjoy mimi. Mshikaji akamwambia hapana jamani, angalia mavazi unayovaa. Sasa na wewe naomba kuniacha, mbona unanichunga chunga? Kwa mimi kisa nimeolewa na wewe ndio unanichunga chunga hivi? Basi moja kwa moja kwa bidada anajiangalia pale nyasha. Sasa hapa nimetokelezea, ngoja niende zangu kwenye party sasa hapa. Mume wangu vipi, nimependeza? Moja kwa moja kwa mshikaji alikuwa amekasirishwa na hichi kitendo kinoma noma. Bidada kana ondoka zake, sasa mume wangu mimi naenda zangu misere. Nilikuwa bidada kama ondoka zake pale, akawa amemwacha mshikaji Solemba. Na mshikaji moja kwa moja ilibidi aje wapi? Aje kwa mtoto wake na kana ampigisha story pale. Na Clara kana anamwambia baba, mimi nimemiss Esther. Nahitaji baba niende kamuone Esther. Mshikaji akasema nini? Akasema ndio namhitaji Esther bwana. Esther alikuwa ananisimulia story. Kwa nahitaji niende kamuone Esther baba. Sasa wewe ina maana Esther alikuwa anakusimulia story? Akasema ndio, Esther alikuwa ananisimulia story. Na ana story nzuri baba Esther, hadi sio poa bwana msema. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia usijali mwanangu, nitamtafuta Esther na moja kwa moja nitakupeleka uende ukafanye uende ukaonane naye. Sasa usiwe na wasiwasi bwana, si unajua babako nipo kwa ajili ya kupatia furaha. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anacheza na mtoto wake pale na anampenda kinoma noma huyo mtoto wake. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada Esther akawa anaombaomba hapa kama kawaida, lakini mshikaji ila anashuka tu kwenye gari akawa anashangaa kamuona Esther. Mshikaji akamuita we dada. Basi moja kwa moja kwa bidada Esther akawa amemuona mshikaji bwana, ibidi aweze kumsalimia. Akamwambia wewe si ndio ulikuwa umemsaidia binti yangu siku zile? Bidada akasema ndio mimi bwana. Si mwanamume akawa anauliza ni nani huyo? Esther ilibidi amwambie mamake kuwa huyu ndio kijana mwenye nilikuwa nakwambia kuwa nilimsaidia binti yake, na moja kwa moja kwamba mshikaji akawa amenipa kile kiasi cha fedha bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma. Hasa nakushukuru baba kuweza kutupatia kile kiasi cha fedha, na mimi nakuombea kuwa Mungu aweze kuzidishia pale ulipotoa kile kiasi cha fedha na kuongezea maradufu uweze kupata kiasi cha fedha kikubwa zaidi ya hicho chenye unacho bwana. Sasa unaambia mwanamama alimpa mshikaji baraka za kutosha bwana, lakini mshikaji akamwambia ina maana wewe ni ombaomba? Bidada akamwambia ndio bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji alimwambia hebu nakuomba upate kuingia kwenye gari ili tuweze kuongea bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi afanye aweze kuingia kwenye gari, maana ndio hivyo ni kwa mshikaji alikuwa anahitaji siku ya leo aweze kuongea na bidada bwana. Sasa na baada ya muda uweze amini kwa mshikaji aliweza kukaa na bidada, na bidada aliweza kumsimulia kila kitu mshikaji kuwa mamake ni mgonjwa wa macho, na hapo moja kwa moja zinahitajika pesa ili mwanamama aende akafanyie operation wa macho bwana. Kwa bidada anapambana anaombaomba hivi ili aweze kupata pesa na moja kwa moja ampeleke mamake aende akatibiwe macho. Mshikaji akasema da, kwa unapambana sana. Akasema ndio mimi napambana, ndio maana binti yangu anakupenda wewe bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada kana anacheka kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwa mshikaji alikuwa anafanya, alikuwa anadai kuwa binti yake anampenda bidada kwa sababu bidada ana story kinoma noma bwana. Basi uweze amini kwamba mshikaji yeye alimwahidi bidada, alimwambia asijali bwana, yeye atamsaidia kuweza kumpatia kiasi cha fedha ili aweze kufanya aweze kumtibia mamake bwana. Na baada hapo ni kwamba mshikaji akawa ameinuka zake pale ili kuweza kuondoka zake, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amempiga story hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja tunakuja upande wa pili, tunamuona bidada hapa kana enjoy. Sasa jamani baby, unataka siku leo nikuoneshe kitumbua? Haya cheki kitumbua changu bwana. Angalia hichi hapa kitumbua vipi? Unakioneje hichi kitumbua changu? Kwa bidada na akamchepuko kake kingine, na uweze amini kwamba siku leo alikuwa anamuonesha vitu vya ajabu ajabu hapa, ni bidada haoni hata aibu, akawa anamuonesha vitumbua nani huyo mpenzi wake mwingine bwana. Ese wakati huo mshikaji kama ameingia hapa anashangaa mke wake vitendo vya anavifanya ni vya ajabu. Unafanyaje vitendo vya aibu namna hiyo mke wangu? Bidada akasema jamani, kwa mimi nisongee na marafiki zangu? Nisongee na marafiki zangu. Hivi mwanaume mbona unanichunga sana wewe? Hivi una shida gani? Lakini ndivyo nilikuwa mshikaji alikuwa hajaelewa chochote kwa mke wake hapo alipo na mchepuko bwana. Na huwa anapigiana video call ili kuoneshana utupu bwana. Ese basi moja kwa moja kwa bidada alivyoona mshikaji anamzingazinga kama mfanya kama amevaa zake pale nguo na kama ameweza kufanya kama ameweza kuondoka bwana. Ese nilikuwa mshikaji anampenda kinoma noma bidada. Ni Vile tu bidada afanye amzingatii mshikaji bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji siku iliyofuata moja kwa moja ilibidi amchukue nani, amchukue Clara, na moja kwa moja alikuja kwa nani, alikuja kwa bidada huku bwana, na bidada kama apatia malotelo. Na hapa Clara alikuwa anausifia msosi kinoma noma kwa msosi ni mtamu hadi sio poa. Yaani uweze amini kwamba yule bidada Naomi hata kupika kwenyewe alikuwa apiki. Kwa Clara alivyokula huu msosi wenye ameandaa bidada hapa alikuwa ameupenda kinoma noma, na kana mtaka babake aweze kumruhusu Esther aweze kuishi naye wapi kule nyumbani bwana. Mshikaji akamwambia usijali bwana binti yangu, ni kwamba mimi nitaongea na nani, nitaongea na Esther na haya mambo yote tunaweza kuweka sawa. Na Esther akamwambia usijali Clara, ni kwamba mimi nitakuja nikae na wewe huko huko nyumbani kwenu bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba baada ya kupiga story ni kwamba mshikaji kwa umefika muda wa yeye kuweza kuondoka na nani, na Clara bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa na sepa zao. Sasa unaambia Clara alikuwa amefurahi siku ya leo hii hadi sio poa bwana, na kama ameondoka zake pale amemwaga bidada. Basi mshikaji ilibidi amshukuru sana bidada, maana bidada amemfanya mtoto wake aweze kuwa na furaha kinoma noma. Unaambia Clara alikuwa ni mtu mwenye huzuni huzuni tu, lakini baada ya kukutana na bidada Esther amekuwa na furaha hadi sio poa bwana. Hadi bidada mwenyewe akawa anashangaa, akasema ndio hivyo, yani kwamba wewe umemfanya mtoto wangu kuwa na furaha bwana. Basi bidada akamwambia usijali bwana, wewe usiwe na wasiwasi, akiwa anapata muda basi wewe mlete moja kwa moja, mimi nitakuwa napiga naye story huku. Na mshikaji akamwambia na kitu kingine, mimi nataka nikuajiri bwana, uwe mfanyakazi wangu na mimi nitakuwa nakulipa pesa nyingi hadi sio poa bwana. Sasa unaambia bidada alifurahi kinoma noma sana, nashukuru sana kaka. Na mshikaji akamwambia na nitakupatia pesa uweze kumtibia mamako macho bwana. Sasa ni kwa bidada alifurahi kinoma noma, yani alifurahi hadi sio poa bwana, maana mshikaji alikuwa anamfanyia surprise siku ya leo hii bwana. Alimwambia kuwa amemwajiri kwenye nyumba yake kama mfanyakazi na siku ya kesho aje aweze kufanya aweze kuchukua pesa ili aweze kufanya aweze kumtibia mama yake bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa amemkumbatia mshikaji kinoma noma bwana, alikuwa anamshukuru hadi sio poa bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akawa ameweza kufanya akawa ameweza kuondoka zake bwana. Ese noma sana. Basi bwana, uweze amini siku iliyofuata tunamuona bidada kama ameweza kutimba kwenye nyumba ya mshikaji, lakini wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada hapa Naomi akawa ameweza kutoka. Akamwambia mpuzi, umemfuata nini tena hapa? Umekuja kumteka mtoto wangu si ndio? Lakini bidada akasema hapana bwana. Akasema hapana nini? Umekuja kumteka binti yangu. Na maana siku zile ni kwacho ukaniona mimi mpuzi mpuzi si ndio? Sasa leo hii nakupeleka polisi. Bidada ibidi aondoke, akasema unaondoka unaenda wapi? Hakuna kuondoka hapa. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Clara kama amemkumbatia pale bidada bwana. Sasa bidada kana shangaa. Bidada Naomi akasema ndio wewe ndio uliyemleta huyu mpuzi. Mshika akasema ndio nimemleta. Esther ingia zako ndani. Basi moja kwa moja ngombe Esther akawa anaingia ndani. Sasa hichi kitendo kilimuuma bidada kinoma noma. Yani hawezi amini kwamba binti yake anampenda nani? Anampenda bidada Esther kuliko hata yeye bwana. Ni kwamba yeye yuko busy tu na mambo yake, hajamzingatia binti yake hata kidogo. Ona sasa binti yake saizi amehamisha upendo moja kwa moja, anampenda nani? Anampenda bidada Esther bwana. Bidada kabaki anashangaa, ni binti yangu mimi anaacha kunikumbatia mimi, anamkumbatia huyu mpuzi. Mbona sielewelewi? Nini kinachoendelea hapa? Lakini ndio hivyo, ni kwamba yeye kutokana na tabia zake hata binti yake mwenyewe hamtaki bwana bidada. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi aweze kusepa zake. Wakati huo tunamuona hapa bidada kama ingia zake ndani, na uweze amini kwamba Clara alikuwa na fly kinoma noma kuwa karibu na nani, kuwa karibu na bidada Esther bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Clara akawa amemwaga pale bidada Esther kwa yeye anaenda zake kupumzika. Kwa Clara kama amewaacha mshikaji pamoja na bidada ili waweze kufanya waweze kuongea bwana. Na mshikaji alikuwa anamshukuru kinoma noma bidada bwana. Sasa kikweli nashukuru sana bwana. Nashukuru sana Esther. Esther akamwambia usijali bwana, usiwe na wasiwasi. Na mshikaji akamwambia mimi hapa na zawadi yako siku ya leo. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameweza kutoa cheki pale na kama amempatia bidada bwana. Bidada kana shangaa. Ile kuangalia alikuta ni pesa za kutosha. Akamwambia hizo pesa nimekupa kwa ajili ya mamako bwana, aenda katibiwe macho bwana. Sasa ni kwa bidada alishangaa kinoma noma hadi alimpigia mshikaji magoti. Asante sana kwa kuweza kunisaidia, maana hizi pesa nimezitafuta sana, lakini leo hii wewe umeweza kunipatia. Sasa mshikaji akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, inabidi uweze kufanya uweze kumpeleka mamako hospitalini bwana. Sasa ni kwa bidada alikuwa analia hadi sio poa bwana, maana hakuamini kama mshikaji ameweza kumsaidia siku ya leo hii bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba siku ya leo hii bidada alikuwa amekasirika kinoma noma, na kama ameweza kufanya kama ameweza kuingia ndani na kama anachukua nguo zake aweze kuondoka bwana. Sasa ni kwamba mwanamama hana hata aibu bwana, nataka aondoke amwache mtoto wake. Mshikaji kama mnamuuliza wewe vipi, nini kinachoendelea, mbona unakusanya nguo unaondoka, shida ni nini? Lakini bidada akamwambia mimi naondoka bwana, nimechoka kuweza kuishi na wewe hapa, bora tuachane. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji kwa asili bidi aondoke zake bwana. Aisee, ni kwamba mwanamama yeye anachodai kuwa anataka aondoke bwana, na uweze amini kwamba mwanamama aliweza kuondoka zake. Na baada ya siku kadhaa uweze amini kwamba mshikaji hapa aliweza kumuita bidada pamoja na mamake waweze kukaa kwenye hii nyumba bwana. Aisee, na bidada Esther alifurahi kinoma noma baada ya mshikaji kuweza kumruhusu aweze kufanya aweze kukaa yeye na mamake kwenye hii nyumba. Na mshikaji moja kwa moja kama ametoa simu pale akamwambia hii hapa ndio itakuwa simu yako bwana, nitakuwa nakupigia simu maana haiwezekani unakaa bila simu. Aisee, ni kwamba bidada alifurahi kinoma noma bwana baada ya kupatiwa simu na nani, na mshikaji. Aisee, unaambia mshikaji ni mtu mzuri hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba bidada siku hadi siku aliendelea kumjali Clara, alikuwa anampigia story hadi anapata zake usingizi bwana. Aisee, noma sana. Na uweze amini kwamba siku ya leo hii mshikaji pamoja nani na bidada bwana kama amekutana hapa na alikuwa anafanya anapiga story. Lakini uweze amini Amini kwa bidada kana muuliza mamake na huyu yuko wapi? Mshikaji alimwambia ndio hivyo tumeshaachana bwana, ni kwamba aliondoka na kama amemwacha mtoto bwana. Sasa kiukweli huyo mwanamke nishangaa tu ghafla amekuja kubadilika. Sasa kwa nini amfanye hivyo, anamwacha mtoto jamani? Huyu mtoto bado ni mdogo, inabidi aweze kulelewa na malezi ya baba na mama. Mshikaji akasema ndio hivyo bwana, mwenyewe sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo. Ni kwamba tu nimepata tu taarifa kuwa ameolewa na mwanaume mwingine huko, anaendelea na maisha yao. Na mimi nilichoona bora tu niendelee kufanya, niendelee kumlea huyu binti yangu bwana. Sasa na mshikaji ilibidi amwambie bwana na kitu kingine, uweze amini kwamba mimi hapa nipo, huyu hapa sio binti yangu. Bidada akasema unasema akasema ndio, hapa mimi sio binti yangu. Mshikaji ilibidi ampe story kuwa yeye moja kwa moja ni kwamba alimsaidiaga nani? Alimsaidiaga bidada Naomi. Bidada Naomi alikuwa na maisha magumu kinoma noma. Kwa mshikaji akawa ameweza kumsaidia. Unaambia bidada Naomi wakati anasaidiwa na mshikaji alikuwa na mimba. Kwa mshikaji ilibidi amsaidie bidada Naomi na akawa ametokea kumpenda kinoma noma. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameahidi bidada kuwa atamtunza na moja kwa moja atamtunza nani? Atamtunza binti yake. Amekuja mbadilika kinoma noma, saizi hamjali mshikaji na wala hata mtoto amzingatii hata kidogo bwana. Sasa uweza amini kuwa bidada alishangaa kinoma noma na kana nampa pole mshikaji, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji anapitia mazito kinoma noma, na bidada alimwahidi kuwa atakuwa naye sambamba bwana, kuweza kumlea nani, kuweza kumlea na kuweza kumpatia furaha nani, kumpatia furaha Clara bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma, bidada ana moyo tofauti sana bwana, na uweza amini kwamba mshikaji mdogo mdogo akajikuta anafanya je, anavutiwa na bidada bwana, kana msogelea ili aweze kumkisi. Bidada akasema jamani kaka, mimi hayo mambo siyajui hata kidogo na sijaifanyaga. Unaambia kama bidada bwana hakajai kuaga na mpenzi na hakajai kufanyaga hayo mambo bwana yenye mshikaji anataka afanye hapa. Na moja kwa moja kwa bidada kama nyuka zake akawa anaondoka zake bwana. Sasa ni kwa mshikaji ndio hivyo, ni kwamba kama mfanyaje akawa amemkosa bidada bwana. Lakini uweze amini kwa bidada baada ya kufika huku akawa na enjoy kinoma noma, mdogo mdogo bidada akajikuta naye anampenda mshikaji hadi sio poa bwana. Kwa kana enjoy kile kitendo kinitaki kifanyike pale, japo kikufanyika, lakini bidada alikuwa ameenjoy kinoma noma bwana. Na uweze amini baada ya siku kadhaa kupita tunamuona hapa nani, tunamuona mshikaji hapa alikuwa ametembelewa leo hii na nani, na huyu rafiki yake bwana. Sasa na wakati huo tunamuona bidada hapa kama ameweza kutimba, akawa amewaletea chochote kitu hapa ili waweze kufanya waweze kupata, na bidada akamkaribisha mshikaji aweze kuenjoy hapa. Lakini uweze amini kwamba mshikaji macho yote kodo anamwangalia nani, anamwangalia bidada wakati wote bwana. Hichi kitu Samu kama ameweza kukitambua, akamwambia wewe Kelvin vipi? Wewe umeshampenda huyu dada? Mshikaji akasema hapana, kwa nini? Mbona sikuelewi? Akasema nimeona unavyomwangalia. Akasema jamani, kwa mtu nisimwangalie? Kumwangalia si kawaida tu, namwangalia kama ninavyokuangalia wewe. Lakini mshikaji akasema sio kama unavyoniangalia mimi, nimeona unavyomwangalia sana huyu bidada, ni kama tayari umeshampenda wewe. Changamkia fursa kama tayari umeshampenda, shauri yako, mweleze ukweli. Aisee, basi moja kwa moja ni kwamba kana endelea kupata zao pale msosi, maana ndio hivyo mshikaji alikuwa anamsila rafiki yake aweze kumwambia ukweli bidada kama anafanyaje, anampenda bwana. Na uweze amini baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, tunamuona bidada hapa Naomi eti siku ya leo hii amerudi bwana, anamuomba mshikaji msamaha waweze kufanya, waweze kurudiana na waweze kulea mtoto bwana. Wakati ende alimkimbia mshikaji na moja kwa moja akamfanya amemtelekezea mshikaji mtoto bwana, na akaenda kuolewa huko bwana. Na baada ya kuweza kuzinguana huko na mtu wake, eti leo hii amerudi anataka nini? Aweze kurudiana na nani? Na mshikaji bwana. Alikuwa analia na kulia, lakini mshikaji alimwambia naomba uondoke. Naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya Naomi. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Ulimtelekeza mtoto wako, mtoto wako kumzaa, mtoto wako mwenyewe unamtelekeza. Mwanamke gani wewe? Leo hii unakuja unataka mimi nikusamee. Mimi siwezi nikakusamee, naomba upate kuondoka. Mimi hapa nipo tayari na mwanamke mwingine. Tayari na mwanamke mwingine mwenye nampenda kinoma noma. Naomba upate kuondoka zako bwana. Na mimi nakuahidi kuwa mtoto nitamlea na atakulia kwenye mazingira mazuri ya kutunzwa na baba na mama bwana. Si ni kwa mwanamume alikuwa analia tu. Alikuwa analia kinoma noma, maana ndio hivyo alikuwa amemkosea mshikaji. Lakini ndio hivyo nilikuwa mshikaji amwambia aondoke zake. Amemtimua sepe zake bwana. Amefuata nini hapa? Yesi alimkimbia aisee. Basi bwana uweze amini kwamba siku ya leo hii ni kwamba mwanamama alikuwa ameweza kutibiwa macho yake bwana, na moja kwa moja ni kwamba aliweza kurejea nyumbani. Na uweze amini kwamba mwanamama alikuwa anadai kuwa yani anamuomba Mungu siku ya kwanza tu atakapofungua macho basi moja kwa moja amuone nani, amuone huyu mshikaji bwana, maana huyu mshikaji ni mtu mwema sana, ameweza kumsaidia siku ya leo hii bwana. Clara akamwambia bibi, hata mimi inabidi unione bwana, mimi ndo niwe wa kwanza. Mwanamama akasema usijali bwana mwanangu, wewe ndo utakuwa wa kwanza kukuona bwana. Aisee, ilikuwa ni furaha kinoma noma kwenye hii familia, na mshikaji kadai siku ya leo inabidi tuweze kuweka party na tuweze kuenjoy kinoma noma bwana aisee. Na uweze amini baada ya miaka miwili kuweza kupita, tunaona leo kuna surprise hapa, kuna malotelote, masinasiko, mabiriani kama yote kama yameandaliwa. Na wakati tunamuona mshikaji hapa akawa ameweza kutimba na nani, na bidada hapa. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji saizi na bidada mambo ni poa kinoma noma bwana. Ni kwamba watu walikuwa wanapendana, na uweze amini kwamba mwisho wa siku wakaja kuwa pamoja. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuja kumuonesha bidada hapa malotelote kama yote, na alikuwa anamshukuru kinoma noma kwa kuweza kufanyaje, kwa kuweza kuwa naye na kuweza kumpenda binti yake bwana. Ni kwamba mshikaji alifanikiwa kumuoa bidada bwana, na uweze amini.
Amini kwamba bidada pamoja na mshikaji walikuwa na maisha mazuri na walikuja kupendana kinoma noma bwana, na leo hii walikuwa na enjoy hadi sio poa bwana. Na bidada mwenyewe alikuwa anamshukuru. Basi hao watu wakawa na enjoy siku ya leo hii na wakawa na aidiana ahadi kede kede za wao kuweza kuwa pamoja maisha yao yote bwana. Na uweze amini kwamba huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.